Bwana Yesu asifiwe. Nitaongeza kipindi kingine kidogo, kitu kidogo cha kujifunza kwamba makosa ya kitumishi na makosa ambayo watumishi tunayafanya. Nilishawahi kwenda sehemu na kwa bahati nzuri ni kwamba mtumishi wa Mungu baadaye alipata fursa ya kurekebisha kile kitu. Tulikuwa kwenye jengo moja la ibada na kwa bahati nzuri au mbaya ikawa mahali pale viko vitu ambavyo vinanadishwa kubadilishwa kutoka kwenye vitu na viletwa katika fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnadishaji akaanza. Kwa hiyo utasikia huyu anaanza 100, 200, 300, 1000, 2000. Kwa hiyo wakaenda, wakaenda, wakaenda. Somo langu ambalo nataka kulifundisha hapa au kipengele ambacho nataka kukisema hapa kwamba watumishi tukiache ni ile hali ya kusema chochea. Sijui wanasema chochea karama, sijui chochea nini. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda kwa nguvu ya ushabiki lakini sio kwa uwezo alio nao. Na mwishowe kwa namna hiyo kanisa limekuwa kwenye nafasi fulani au majengo na madhehebu yamekuwa kwenye nafasi ya kupoteza watu wanaoabudu katika majengo hayo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakapelekana 200,000, 300,000, laki ngapi, ikafika mahali pakubwa sana. Mpe mpe chochea karama, huku wanampepea, wanafanyeje? Sasa matatizo yanakuja pale ambapo anakuwa amebaki mwenyewe na kutafakari kitu alichokipokea na namna anavyotakiwa kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watumishi wowote ambao tunamtumikia Mungu katika majumba ya madhehebu tulionayo, hiki kitu sio kizuri, tukiache. Inatakiwa mtu aende kwa uwezo alionao. Wakati mwingine mtu amefika mwisho, mnambusti, bwana ongeza kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo. Inawezekana uwezo alionao ndio umefika mwisho, hawezi kuendelea kuongeza chochote, na hapo ndio amefika mwisho. Unapomwambia ongeza, ni kwa sababu yupo kwenye kongamano. Awe ni mtu mwenye ujasiri. Mama mmoja alifika mahali akasema siongezi kwa sababu huo ndio uwezo wangu. Sasa sijui kama wangapi wana ujasiri wa kukataa mbele ya macho ya watu, lakini wengi utakuta wanaongeza, anapanda dau. Unaweza kukuta mtu anafika mpaka 100,000, lakini uwezo wake ukimwangalia labda ni shilingi 5,000. Sasa mtu anaposhindwa kulipa kile kitu, deni linabaki, inaonekana kwamba yako makusanyo ambayo hajakusanywa, na huyu akishindwa kulipa inafika mahali anahama kanisa au anahama dhehebu kabisa, anahamia sehemu nyingine. Tunakuwa tumepoteza watu ambao wanatakiwa kukaa katika nyumba ya Bwana na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ninakusii wewe uliye kiongozi mahali popote au ni mtumishi wa Mungu mahali popote, jifunze kuishi kwa kusudi la Mungu. Kama Mungu alikusudia kitu hicho kiuzwe kwa shilingi 200, basi kitauzwa kwa shilingi 200. Sehemu nyingine nilienda nikapata tabu sana. Mtumishi akashika kitu alafu akasema, kwa mfano mimi nishike hii peni, alafu nasema mmeiona hii peni eh? Sasa mmeona hii peni, kwa hiyo hapa mimi kwa sababu ninathaminisha bei ya dukani, kwa hiyo nasema labda dukani shilingi 500. Kwa hiyo nasema haya bei ianzie 500. Hapana, hapana, hapana. Alafu atakuja atakwambia mtumishi, haya anza hapo 500 kwako. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Kwa sababu tusifanye vitu vya namna hiyo, tutakuwa tunawafurahisha watu, tunalifurahisha kanisa, tunataka kumnufaisha mtu aliyeshika hilo jengo la ibada na washarika wale kwa wakati huo, lakini kimsingi wengi wanateketea. Leo hii tukipita kwenye makanisa mengi, kwenye majengo ya makanisa mengi na madhehebu, imefika mahali sasa tumekuwa na wahasibu ambao tunasema yani unabeba ile thamani unaipeleka mwezi ujao, mwezi ujao, inafika mwaka mnaamua kuifuta. Mnakuwa na malengo ambayo mnayaona ni makubwa na kuona kwamba tunaweza tukafikia kile ambacho tunakitaka, lakini kimsingi nguvu mlizo nazo haziwezi kusukuma hilo lengo kufika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba kitu cha namna hiyo ni sio kitu kizuri sana. Mtumishi anasema kwamba ng'ombe huyu anauzwa milioni 2, kwa hiyo tunaanzia milioni 2 na kuendelea. Lakini yule amemtoa kama sadaka, na yamkini Mungu analo kusudi na ana kitu ambacho anakitaka au ana mtu ambaye anamlenga ambaye sadaka ile imfikie ili naye atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tunataka kumtafsiri Mungu kwa akili zetu na tunazuia baraka za Mungu kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu ya mambo ambayo sisi tunayataka na malengo ambayo tumejiwekea. Basi kwa leo nitapenda niishie hapo. Tutakutana katika kipindi kijacho tutakapoleta vipindi vingine, iwe ni vipindi vya makosa ya kitumishi, aidha ni maombi, wokovu, ni ubatizo na mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Amen.